TFF hata alipofiwa shemeji yake nilikwenda baada ya kunipa taarifa na nikashiriki, na tumekuwa tukikutana katika matukio mengine ya kijamii na tumekuwa tukiongea vizuri tu na kusalimiana kama vile hakuna jambo ambalo limejitokeza. Yeye na katibu wake na hata baadhi ya wajumbe wa kamati zile ambazo zilinifungia, wengine tulikuwa tunakutana, maanake ndio mji huu huu, nchi ndio hii hii, na mnaongea vizuri tu, hakuna lilotokea, kwa sababu ndio maamuzi yameshafanyika. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wa shirikisho, lakini hapa kipekee niwashukuru Young Africans, rais wa club ya Yanga, makamu wa rais, wajumbe wa kamati ya utendaji, management na staff wote kwa support yao. Kuna wakati unapata shinikizo, mbona Yanga hawasemi kitu? Lakini sisi ndani tulikuwa tunajua huo ndio utaratibu. Kwa hiyo nimshukuru sana rais kwa niaba ya wanayanga wote wa nchi nzima, washabiki na wanachama. Tumeendelea kuwa karibu, manake mimi Hersi ukiacha urais wake wa Yanga, mimi ni rafiki yangu binafsi. Kwa hiyo hatukuvunja urafiki hata mara moja. Tumeshirikiana katika masuala ya kijamii. Wakati mwingine ataniuliza jambo, wakati mwingine nitampigia kumwambia jambo. Tumeendelea kusapotiana. Na Hersi ni kijana muungwana, chapa kazi sana, ana spirit kubwa, ana passion na mpira, always amebaki hivyo yeye na kamati yake ya utendaji. Kiacha kuwashukuru hawa na wazee wa Yanga ambao nimepanga kesho mchana nikawatembelee pale. Najua toka tumetengeneza ofisi mpya sienda klabuni. Kwa hiyo safari yangu ya kwanza ni kesho mchana kwenda kupata baraka za wazee pale, lakini na kutembelea ofisi zetu mpya nione na hamu ya kuziona. Mwisho ni washukuru washabiki na wanachama wa Yanga kabla ya kumaliza na mwisho kabisa. Wanachama wa Yanga nchi nzima, kokote ninapokwenda, na sio hapa tu, hata nje ya nchi, na washabiki. Na hapa sio tu watu wa Yanga peke yake, watu wa mpira wamekuwa wameendelea kuniunga mkono, wameendelea kuniombea, wameendelea kunitia nguvu, na neno lao kubwa subira, na mimi napenda kulitumia hapa.